Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome neno liko hapa ndio tubarikiwe jioni njema, alafu tuendelee na hiyo mambo ingine. Nataka tusome kitabu ya Marko 4:35 inasema hivi, 4:35 inasema hivi. Marko 4 ama Marko 4:35 inasema hivi. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado? Wakaigiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humutii? Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja nataka tuelewe jioni ya leo ama usiku wa leo, ya kwamba Mungu anapoongea mambo ya jioni ni kitu ambacho lazima wewe mwenyewe ukuwe nacho in your mind, ama kwa mawazo yako na kwa roho yako na ya kwamba usisahau ya kwamba jioni kama hii tuko hapa, hufai kudanganywa na mtu ya kwamba jioni yako haiko. Wenye tuko hapa one day one time, mimi kama mchungaji, wewe, huyo mwingine anasikia na microphone, upende usipende, jioni yako iko hapa. Watu watakutana, wewe ukiwa huongei na ujijui. Jehova ama Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake, ingieni merikabu yangu twende pande ingine ya ziwa. Na maandiko inasema alipoambia wanafunzi wake hivyo, maandiko inasema merikabu zingine zikajihisi zinafaa kutokea zielekee katika safari pia. Haleluya! Na zikatokea, haleluya, na zikasema, kama ni hii inaenda merikabu, kama ni hii inaenda, hata zetu zitaenda. Na maandiko inasema kukiwa jioni mzuri, safari ikaanza ya merikabu ya Yesu na Yesu ndani na wanafunzi wake na merikabu zingine ambazo zilijitokeza na zikadhani la safari ni rahisi. Maandiko inasema wakaanza safari, wakiwa njiani mwa safari kukatokea dhoruba na mawimbi. Haleluya! Na hapa nataka mshike tukiwa wazazi na tukiwa hii dunia tuko na hii kitu ushike vizuri, sababu ni mawaidha mazuri. Yesu hakuita watu wote waingie katika merikabu, aliita wanafunzi wake. Na ile merikabu wanafunzi wake walikuwa ndani, hata yeye aliingia ndani. Na alienda pale nyuma na akalala pale na akalalia kamuto. Kamuto ni kale kakitu mlaliaga usiku. Na watu wamebarikiwa na kuwaga na kale kanaitwa kapilo Kale kamuto. Na kuna watu wanasemaga Mungu halalagi. Kama huu. Kuna watu wanasemaga Mungu halalagi. Dada, Mungu hulala? Uko na uhakika? Wewe ndugu, Mungu hulala? Si alikukreate, si alituumba kwa mfano wake? Hivyo kama zili mfano wa Mungu, Mungu hulala? Haleluya. Kuna watu wanasemaga, unajua Mungu halalagi. Nataka usiwe unajidanganya. Hata wakati alitoa wana Israeli katika Misri, usiku ule waliwatoa hakulala. That night he kept vigil. Ule usiku alitoa wana Israeli katika Misri hakulala. That means other days ukikosa kujua na kuwa na hekima ya kujua unahitajika ufanye nini umwamshe, unakuta watu wanakutwa na mambo hajaiona. Safari ilianza, na nataka nikwambie jioni ya leo, safari yote hii dunia inapoanza inakuwa tamu sana. Safari yote hii dunia inapoanza inakuwa tamu. Hakuna safari tamu kama ya boma ikianzia. Unaona boma ya kijana na msichana inapoanzia, hata wazazi wanasaribiki kusema hapana, hapana. Wengine unakuta sababu ya kijana msichana amezoea kuhagiwa na kijana fulani, kuambiwa maneno iko pale, iko pale, iko pale. Unakuta boma inaanza na inaanzaga tu kama jokes pale inaanzia. Hakuna kitu tamu kama boma mpya. Kama wale watu waliona jana, Unajua sasa hivi wanaitana masweetheart, masimuki.
Yes.
Na kushikana mikono kwa njia wakienda kwa duka. Ukiona mzee na mama wanashikana mikono wakienda kuendea sukuma ya kula sapa, hawana mtoto. Hawana nini?
Toto.
Hawana mtoto. Na sasa msichana ukimuuliza yeye ama kijana, unaweza sikia akikwambia wewe hapo uko na miaka kama 5 kwa boma, akikwambia yani kwa nini hamwezai kwenda kwa duka na baba ya mtoto wako? Sisi tumependana. Tunazidaka pamoja soko, Githurai, tunakula masabusa. Yaani mzee wangu hunipeleka matua. Ah, hiyo ni boma mpya. Hiyo ni boma nini? Boma ama safari yote mpya nimesema inakuwa tamu. Hebu enda ukuta mtu akianzia biashara, kwanza duka inashonangwa kushonwa mastoko na pesa pega mpaka ya kukopwa. Unajua duka mpya ukiweka marafiki wanajanga hapo. Yaani biashara mpya ukiweka marafiki hujaa pale. Ah, mama fulani, baba fulani, ah, umefanya vizuri kutuwekea duka hapa. Unanunuliwa vizuri wiki tatu. Na unaanza kusema ah, afadhali ningeweka duka kitambo. Mapepo ya hapa kuna wakati taamuka ikuuliza maswali, who are you, na ianze kukusalimia. Wewe ulikuwa unanunua kupangiwa laini, usikie watu wengine wakikuuliza bado umekalisha. Umefanya nini? Maandiko inasema safari ilipoanza ilikuwa tamu sana, lakini katikati mwa safari kukatokea mambo. Haleluya!
Hallelujah.
Wamama wengine huku ungewauliza, kuna mama huku ambao hawana wazee lakini walikuwa wameolewa wakatoka. Ungewaambia watatoka siku moja katika hizo boma, wangekwambia we, ah! Sababu ni katika safari mambo hutokea. Katika boma mambo hutokea safarini, katika masomo ya watoto, katika mambo hiyo. Haleluya! Na maandiko inasema wakiwa safarini kukatokea dhoruba na mawimbi. Na maandiko inasema ikapiga merikabu zote, Yesu hakuwa ndani. Haleluya! Zote zikaisha mpaka ile merikabu ya Yesu ikakutwa na ile mawimbi na maupepo. Maandiko inasema ikapigwa pia karibu ijae maji. Haleluya! Yeah, maandiko inasema walipoona wataisha pia wakamuita Yesu, mambo ikabadilika. Nataka nikuulize wewe mwenyewe na ulize hiyo neighbor hapo kwa bana mpaka mara ngapi daily? Haswa Kenya mahali imefika saa hii, kabla mambo ikuje kuwa mazuri, kama ya mama sio mwombaji, kuna uwezekano utoroke. Saa hii hata mama sio waombaji, venye hewa iko Kenya, na nakwambia kutabadilika tu. After all dada, tukifika na hapo Januari mwaka mpya, mambo itakuwa venye watu wanataka. Lakini for now, ile kwa mama haombi, ana uwezekano wa kumwambia mzee, usiniambie una pesa, ninajua umepata mara nyingine na huko. Hajatuziana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama waambia wazee, usiniambie ati una pesa, nilisikia kuna mara nyingine. Wewe unaweza, wewe sio mara uko nayo. Mpaka anafungulia mzee njia ya kujua kuna maraya. Siku hizi kama mzee wako alikuwa anakuachia 500, kuna uwezekano wa kuachia 250 ama 300. Mpaka mambo ikuje kutulia na kurudia kama kurudi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kukatokea dhoruba na mawimbi, kukatokea mashida. Kunapotokea mashida, maandiko inasema shida hizo ziliua merikabu zingine na zikamaliza zote, na zikakuja kwa merikabu ya Yesu. Merikabu ya Yesu ilisaidiwa na nini? Ama wanafunzi wa Yesu walisaidiwa na nini? Walisaidiwa na kumuita walipoona ni kubaya. Kwa hivyo ukiwa mama, ukiwa mzee, ukiwa neighbor hapo unanisikiliza hapa, jawabu ya maisha, jawabu ya boma, jawabu ya mambo yote ni maombi. Ni vibaya sana kukaa siku 5 hujaomba kama mzee, hujaomba kama mama. Na hasa wa mama nyinyi mnaamkaga. We, by the way ukiwa mama ukute unaamuka unakuta jua imechomoka, utakuwa maskini venye hujaiona. Mama mwema anafaa alale mapema, by saa 9 aamuke aanze maombi. Aombe Bwana anapotoka aende kibarua apate kazi. Kina mama wengine wanaambiaga wazee wao, "We, usinilete, utaacha pesa. Ukinioa ulikuwa unajua nitakuwa na kula pamoja na watoto. Kama uniwezi, niambie nikatafute wengine." Na we mama hapo uko kuna mama wanatusi wazee siku hizi. Kama mtu ameona mwingine mahali. Jawabu ni maombi. Jawabu ni kuitana kukiwa na shida. Tunapomuita Jehova, Hii safari ya dunia itazidi kuwa rahisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jawabu ya mambo yote ni kuwa waomba. Mzee aombe, watoto, huyo mwingine aombe, huyo mwingine aombe. Ukisikia kwenu kuna ugonjwa fulani, sukari, pressure nini, omba Mungu na muujize uponyaji na ataponya. Siku hizi kuna magonjwa inaua watu ambao haifai kuwaua. Jamani, na magonjwa inaua watu haifai kuwaua. Dada, is God not a healer? Is he not a healer? Bwana asifiwe. Mungu ni mponyaji. Eni, kazi ya shetani ndio kuiba, kuharibu na kuua. Lakini siku hizi ukiambia watu wakule vizuri hawataki. Unakuta mtu mzee mzima ama mama mzima ako kwa jiko akipika chapo za white na haogopi. Na anapea mzee 2.5. Dada, chapo za white 2.5, hiyo sio gamu amekula. Nyie ambao mlikuwa shule, tulikuwa tunatandika nini nini, okay, tukiwa shule ama saa hii utake tu kuweka picture kwa ukuta mahali, unatupiga kwa gani? Brown ama white? Kwa nini white? Sababu ndio itashika, si ndio? Haleluya. Hivyo inashika ukuta ama inashika kwa kimuti, inashikilia, inafanya karatasi ijishikilie. The moment utazoea kula madazi madazi huku, matano asubuhi, manne kwa niba saa 4, uji, machapo sijui 3.5 saa hiyo gamu yote itaingia kwa tumbo. Dada, yeni ndio sababu unakuta watu wako na miili imenona. Na si ati kunona sababu ya Mungu, ni ile mavitu mtu anakula. Alafu anaponona, ujue unajua ananona mpaka mishipa. Haleluya. Unakuta mtu anaendea uga ya watu wakule tu si wakatazi uga ya bibi yangu nilimwambia siku nyingine, mimi uga ya duka ya ugali usinunue tena. Mimi ni mzee nahitaji kuishi, usiniue. Enda kisiagi siagisha uga. Ukiona mzee wako umempa chakula hakuitiza maji, wewe umempa. Uone mzee umempa chakula lunch, jioni, haitizi maji. Umempa maji wewe. Imagine mzee akule, we akule mchele na mboga. Mchele, mboga na viazi na supu yake. Alafu alete katoto, ataleta nini? Dada, ataleta nini duniani? Ataleta katoto kanagojeka ovyo ovyo. Sababu ni kasupu tu. Mzee unafaa kumpa chakula. Haleluya, akikula inamugwara huku. Ndoma gwase na usiniambie haleti. Mzee kazi yake ni kuleta chakula. Mzee, tukiwa hapa hapa usiwaze tuko hapa. Hakuna kushinda ukiambiwa provide familia. Na usiende ukisema economy iko hivi. Enda nje ukauze kitu ama ukafanye biashara fulani ulete unga kwa nyumba. Kazi ya mzee ni kuprovide family. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi nikienda kumalizia, walipoona shida waliamuka wakamuita Yesu, mambo ikabadilika. Haleluya! Na mambo ikawa mema. Tena ni bakuraka vizuri, mzalimie mwambie hivyo, kuraka vizuri, ukule vyema na ukunywe vyema. Kuna watu saa hii wako hospitali, hata saa hii kwa casualty wanazidi kusogeshwa laini wakienda kuona daktari. Anaenda kuambia daktari hajakuwa akienda haja kubwa vizuri.